Kusambazwa kwa vitabu kuelekea shule mbalimbali nchini kumeanza. Kila mwanafunzi wa kidato cha kwanza atakapofika shuleni Jumanne ijayo akitakiwa kuwa na vitabu vya masomo 6: hesabu, Kiingereza, Kiswahili, fizikia, kemia na biolojia. Wanafunzi wa darasa la 7 na la 4 nao watapata vitabu 4: hesabu, Kiswahili, Kiingereza na sayansi. Gharama ya vitabu vya kidato cha kwanza ikishuka kutoka zaidi ya shilingi 600 hadi kati ya shilingi 180 hadi 250 kwa kila kitabu. Gharama kwa serikali ikiwa bilioni 1.2. Gharama ya vitabu vya darasa la 7 na la 8 pia imeshuka kwa zaidi ya shilingi bilioni 3 na kufikia jumla ya bilioni 2.
It was shocking to hear that a school book produced and published by you people here was being sold in Kigali at half the price that it was being sold in Kenya. Let me just say in Nairobi, across the street from the publishing house.
Hapo awali serikali imekuwa ikipoteza zaidi ya shilingi bilioni 13 kwa vitabu, gharama hii ikiwaendea wachapishaji ambao wanasema bei hiyo ilichangiwa na msururu wa uuzaji vitabu.
Government's buying books directly from publishers. We've been able now to save that portion of discount, which was going to booksellers. The same has now been extended to government.
Vitabu vya kidato cha kwanza vimechapishwa na kampuni tatu, KLB, Oxford na Moran. Vitabu vya darasa la 7 na 8 navyo vikichapishwa na kampuni tatu, Longhorn, Oxford na KLB. Wanafunzi wa shule za kibinafsi hata hivyo watahitajika kuendelea kujinunulia vitabu.
Publishers who are here, tafadhali tukubaliane, mmepata biashara kubwa sana, yeah? Kutoka serikali. There is no reason why you cannot give the private schools the books and the faith-based school also at the same price. They must also be able to access at the same price that the government has accessed.
And we are driving a trajectory of reform that is consultative, inclusive, and brings everyone on board.
The Postal Corporation of Kenya has been very instrumental in the distribution of these books.
Kufuatia kukamilika kwa mpango huu, mipango inafanywa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata vitabu vya masomo yaliyosalia kufikia mwaka ujao, wakati ambapo hakuna shule hata moja itapokea pesa kufadhili ununuzi wa vitabu. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Karen.